Umekuja Mwanza kwa kazi mbalimbali, ukiwa katika ratiba zako za kawaida za kuangalia matatizo na changamoto za migogoro ya ardhi, na umefika ofisi ya mkuu wa mkoa. Tumekueleza mambo kama manne. Jambo la kwanza ni mgogoro wa kitalu hiki kiwanja namba 1 ambacho umekuja kukiona hapa, na kile kinaitwa kiwanja namba 2, kitalu namba 2. Mgogoro baina ya jengo hilo au mmiliki wa hicho kiwanja na hapa na umiliki wa eneo hili. Sasa hapa tulipo unazo taarifa zote kuhusiana na kinachoendelea hapa. Sitakuwa na haja ya kusema sana, bali kukukaribisha wewe ili uweze kutoa yale ambayo umekuja nayo, na sisi kama mkoa tutakuwa tayari kuyapokea na kuyasimamia.
Nikasema ni vema tuje tuone wenyewe nini ambacho kipo hapa site. Na baada ya kufika site sasa, na baada ya majadiliano vile vile tuliyoyafanya baina yetu sisi na timu zetu kwa maana ya rasi na kamishna wa ardhi, hapa nadhani cha muhimu sana na kikubwa ni kwamba tuunde timu ya pamoja ya wizara na mkoa kama tulivyokubaliana. Timu ya wizara na mkoa vianze kazi mara moja, iwe ni timu huru ambayo itapitia historia ya kiwanja hichi toka mwaka 1956, 67, unakuja 86, unakuja 97, unakuja tena mwaka 2020 na nyingine mwaka 2023. Sasa timu ile ikishamaliza kazi yake ituletee recommendation, na ikishaleta hizo recommendation tufanye maamuzi ambayo ndiyo yatakuwa ya mwisho. Yaani sio jambo linajirudia kila siku, kwa sababu haiwezekani eneo moja likawa sasa kila siku ndio mgogoro pekee ambao tunahangaika nao. Kwa hii timu ninaelekeza kwamba ianze kazi Jumatatu inayokuja, kwa maana tuwatambue wajumbe wiki hii kwamba leo mpaka Ijumaa tuwajue wajumbe watakuwa kwenye hiyo timu, na Jumatatu wao wamefika hapa site katika kuweza kuanza kuchambua nyaraka mbalimbali na kuwaita yule ambaye mhusika anasema kiwanja ni cha kwake alete nyaraka zake, na wengine nao walete nyaraka zao, wote jiji nao walete nyaraka zao, ili tuweze kufahamu nini ni nini. Timu itapomaliza kazi yake ilete majibu, majibu yakishakuja basi turudi site tulimalize hili jambo, lisiwe ni mgogoro sasa wa kila siku. Mapendekezo yake tukae tukubaliane, tutekeleze mapendekezo haya. Kwa hiyo ina maana ndani ya wiki mbili kutoka siku hii ya leo kuwe tayari tumepata mapendekezo ya timu ambayo tutaiunda.